Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na mtaa wa Mikwambe umesimikwa rasmi kuwa mtaa unaojitegemea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Juma la maombi la familia limehitimishwa katika makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato, huku katika kanisa la Ubungo Hill waumini wakionyesha kubarikiwa na juma hilo. Katika habari za kimataifa, shirika la maendeleo na misaada la Waadventista wa Sabato ADRA limetoa msaada katika athari za mvua kubwa iliyonyesha huko Hispania. Na katika habari za muziki na maburudisho, mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili Spora Mwipa atoa wimbo mpya. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Mbonea Daniel. Mtaa wa Mikwambe umesimikwa rasmi kuwa mtaa unaojitegemea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ukiwa chini ya Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Mtambo Mgereza ana taarifa zaidi.
Katika hotuba yake, Mchungaji Sikazwe alisifu mshikamano na bidii ya waumini wa mtaa huo, akiwahimiza washiriki wengine wa konferensi kuiga mfano wao wa kuonyesha umoja na kujituma katika kazi ya Mungu.
Mikwambe ni mtaa uliotengwa kutoka au uliozaliwa kutoka mtaa wa Nazareti. Nimeutangaza rasmi ya kuwa sasa umepangwa kuwa mtaa unaojitegemea kupewa majukumu kama mtaa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Pamoja na hayo yote, tumekuwa na wakati mzuri wa kukutana na waumini na washiriki wengi makanisa matatu waliokusanyika mahali hapa. Tumekuwa na semina za uwakili asubuhi, lakini mchana tumekuwa na semina za uinjilisti, namna ambavyo kila mmoja anapaswa kujihusisha kwa ajili ya kupeleka Injili kama wito ambao tumeitiwa, maana kusudi la uwepo wa kanisa ni kwa ajili ya uinjilisti, Injili ihubiriwe mahali pote. Tumekuwa na wakati mzuri sana pamoja nao. Kitu cha pekee nilichokiangalia kwa watu hawa ni watu wakarimu, ni watu wenye upendo, watu wenye umoja. Wametukarimu na tumefurahi kuwa pamoja nao, na wao wamefurahia sana. Lakini jambo lingine la pekee nililoliona, wamefanya kazi kubwa sana ya kupanua eneo lao. Wana eneo la kutosha, uwanja wa kutosha. Kwa hivyo ni kwa fedha zao na kwa juhudi zao, Bwana amewabariki na amewawezesha, wamepata eneo zuri lililo mahali palipotulia. Kwa hivyo ombi langu na wito wangu kwa makanisa mengine ni umoja kwa waumini, umoja na upendo na ushirikiano. Kwa njia ya umoja na upendo na ushirikiano tunapokea uwezo wa Roho Mtakatifu au tunapokea mvua ya masika. Roho Mtakatifu ambaye ndiye anawezesha kuyafanya mambo yote yanayotakikana kufanyika kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Na ujumbe ambao mwenyekiti wetu wa jimbo amekuja nao ni kuwaasa washiriki kuwa waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka, kwa sababu watumishi wa Mungu wote tulioitwa ndani ya kanisa tumeitwa kwa ajili ya kuja kutengenezwa kuwa waaminifu. Waaminifu katika matoleo, waaminifu katika kila nyanja ambayo Mkristo anapaswa kuimarika kwa ajili ya kujiandaa kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Na katika hili pia tulibahatika kuwa na kikao kifupi cha ADCOM pamoja na mchungaji, tukagundua kwamba kuna mahali tumepungua kama viongozi wa kanisa. Hivyo basi mwenyekiti wetu wa jimbo ametutia moyo na kutuasa ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Tunao wajibu wa kuwatembelea washiriki, tunao wajibu wa kuwaombea washiriki, kutembea nyumba kwa nyumba, kujua changamoto zinazowakabili washiriki ambao tunawachunga. Na hili tumelipokea kama viongozi. Kwa mtaa wa Mikwambe wamekuwa na mwitikio mkubwa sana baada ya kutembelewa na ugeni wa mwenyekiti, na wao kwa umoja wao wamekiri kuungana kwa kitu kimoja kuifanya kazi ya Mungu. Hivyo basi naomba nitoe wito kwa washiriki wa Mikwambe na watazamaji wengine mnaonisikiliza hapa, kazi ya Mungu ambayo Mungu ametuita ni kutenda kazi kadiri upatapo nafasi.
Usionyeshe uzembe wa aina yoyote katika nafasi ambayo Mungu amekupatia. Hivyo basi, niombe kila mmoja kwa zamu yake aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu atende sawasawa na Mungu anavyomwelekeza.
Kwa upande wao, waumini wa mtaa huo walieleza furaha yao kubwa kwa kupokea ugeni wa viongozi wa conference, wakisema ni tukio la nadra lililoleta faraja na kuimarisha hali yao ya kiroho.
Tumeweza kujua namna gani zaka na sadaka zetu tunazotoa namna zinavyotumika kwenda kuendeleza mambo mbalimbali katika taasisi ya Waadventista wa Sabato. Mfano, ofisi yetu ya Conference Kusini Mashariki mwa Tanzania. Tuendelee kutoa zaka zetu na sadaka zetu, kwani zinaenda kufanya maendeleo mbalimbali.
Ujio wa mchungaji umekuwa baraka kwetu kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza kutembelewa na kiongozi wa ngazi ya juu, na hii inatia hamasa kwa washiriki na kwamba viongozi wanaweza kukumbuka makanisa hata ambayo yanaonekana kuwa ni madogo. Lakini basi kwa hamasa hii naamini kwamba sasa tumeamka, maana pia ametukumbusha malengo na mikakati ya conference walionayo katika uinjilisti, katika uwakili, katika majengo, mpango wa kujenga shule, ofisi pamoja na hospitali. Na hii imekuwa ni hamasa, naamini kwamba sisi kama washiriki tutashiriki kamilifu katika kuchangia.
Mtaa Mikwambe unajumuisha makanisa matatu: Mapemba, Malale na Mikwambe yenyewe. Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Mikwambe, mimi ni Mgereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Juma la maombi la familia limehitimishwa katika makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato, huku katika kanisa la Ubungo Hill waumini wakionyesha kubarikiwa na juma hilo.
Yuko Bwana ambaye yuko tayari kubadilisha maji yawe divai. Sijui maji yako yamekuwa. Wako wengine wamechumbiwa mara tatu, mara nne, mara tano, kila mchumba akija mambo yakienda hivi, mambo yanaharibika na mambo yanaharibika. Na wachumba wengi wanasema, ukiuliza Desemba mwaka huu nao, Desemba. Desemba. Desemba zimekuwa Desemba.
Tumekuwa na wiki nzima hapa katika kanisa la Ubungo Hill, mahali ambapo tumekuwa na mfululizo wa masomo ya maisha ya familia, tukiweka mkazo katika kuangalia jinsi ya kupita familia wakati wa changamoto, wakati wa dhoruba, lakini pia tukiangalia namna ya kutatua matatizo, namna ya kukabiliana na vipindi vya msiba, namna gani watu wanaweza kupita katika vipindi vyenye changamoto na hatua zake za jinsi ya kupita. Lakini kikubwa zaidi ya yote, kumtegemea Mungu na kumfanya Mungu kwa kiini katika maisha ya familia zetu, ambaye atatuongoza katika malezi ya familia, malezi ya watoto, lakini maisha yenye furaha na raha katika ulimwengu huu.
Wito wangu ni kwamba kanisa linaleta majuma haya kwa kusudi maalum na kwa muda maalum. Umekuwa ni muda muafaka kwa maana familia zetu zimekuwa na majonzi na vilio na majeraha mbalimbali ambayo Pastor Aston amekuja kuyarekebisha na familia nyingi zimepata kupona. Nipende kuwahimiza ndugu washiriki wenzangu wa kanisa la Adventista wa Sabato, pale tunapoletewa fursa za kuwa na majuma haya tuhudhurie bila kukosa, maana ni mbaraka wa pekee wa sisi kuweza kukua kiroho.
Mimi kitu ambacho nimekipenda katika wiki hii ambayo kimenifurahisha zaidi ni jinsi ambavyo mchungaji alivyotukumbusha kwamba sisi wanafamilia tunapaswa tuwe na umoja, tushirikiane katika masuala ya pesa. Yaani baba akileta pesa yake inakaa mezani na mama analeta pesa yake inakaa mezani, basi tunapanga kwa pamoja. Kwa kweli katika swala hili mimi limenifurahisha sana.
Mimi kama binti nimeweza kupata mambo ambayo yatanisaidia katika maisha yangu ya uchumba na ya ndoa. Kitu cha kwanza nilichokipata ni kufahamu lugha ya mwenzi wako, aidha mke wako au mchumba wako, na tukafundishwa aina mbalimbali za lugha kama zawadi, kama maneno mazuri ya kutia moyo, kusaidia kazi, pamoja na lugha nyingine ambazo wenzi zinaweka karibu na kuwafanya waweze kufahamiana au lugha hizo kuwafanya waweze kuelewana kwa wepesi. Lakini pia tukaweza kufundishwa namna mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika ndoa. Kama ilivyo kwa maisha mengine ya kawaida, hata katika ndoa pia sio siku zote mtategemea kupata mema, lakini wakati mwingine kuna changamoto zinaweza zikajitokeza na chanzo isiwe nyewe wenyewe. Tukawa tumefundishwa namna ya kukabiliana na changamoto hizo na namna ya kuomboleza pia.
Na huko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mpiji Beach, nao wamehitimisha juma la maombi la familia.
Taarifa yake Doto Ruben inafafanua zaidi.
Kanisa la Adventista Sabato Mpiji Beach lililopo Dar es Salaam limehitimisha kwa kishindo Sabato ya Kaya na Familia, huku mnenaji mkuu katika juma hilo amekuwa na haya ya kusema.
Naitwa Mama Anna Matinde, mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Nina furaha sana kuwa katika kanisa la Mpiji Beach kwa ajili ya haya mafunzo ya familia na kaya ambayo tumekuwa tukiyaendesha kwa muda wa wiki nzima. Kwa kweli mimi kama mkufunzi wa hayo masomo nimefaidika sana kwamba kwanza nimejifunza, lakini pia watu ambao wamehudhuria katika mafundisho hayo pia walionesha kwamba wanafurahia mafundisho hayo, na lakini tulikuwa pia na mafundisho ya ujasiriamali. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza vipindi vyetu saa 11:30 kwa ajili ya ujasiriamali na baadaye tunaendelea na somo la huduma za familia na kaya. Kiukweli tu niweze kusema kwamba tumejifunza mengi. Tumejifunza kwamba katika maisha yetu ya ndoa tunatakiwa kuishi kwa kupendana, tunatakiwa kuishi kama Mungu alivyosema kwamba tuheshimiane na pia tuwe submissive kwa waume zetu.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya Kaya na Familia katika kanisa hili amesisitiza umuhimu wa mshikamano na upendo vikiwa kama nguzo imara ya familia.
Jina naitwa Olpa Mzava. Mimi ni mshiriki katika kanisa la Mpiji Beach, lakini pia kwa mwaka jana na mwaka huu Mungu amenichagua kutumika kama kiongozi wa idara ya kaya na familia katika kanisa letu la Mpiji Beach. Wakati nilipochaguliwa kupewa idara hii, binafsi niliogopa sana kwa sababu sina uwezo mkubwa sana katika mambo ya uongozi, katika mambo haya ya kaya na familia, lakini nilimwomba Mungu na Mungu nikasikia sauti yake akiniambia namna inavyonipasa kufanya. Nimebarikiwa sana na masomo ya juma hili ya kaya na familia kwa sababu yanaendelea kuimarisha familia zetu na kujua kile ambacho Mungu anakitarajia kwetu kama familia na kama kanisa. Lakini pia namna ambavyo tunapaswa kujenga mahusiano yetu ya familia, kwa sababu kama familia zetu hazina muunganiko mzuri, hata kanisa pia haliwezi kuwa na muunganiko mzuri. Nyumba iliyo nzuri ni nyumba ambayo pia inajitosheleza katika mahitaji yake na kubariki kazi ya Bwana. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuendeshwa bila fedha. Hakuna. Bila fedha hatuwezi kufanya chochote. Hakuna maendeleo ya kanisa, hakuna familia bora, hakuna ulaji bora, hakuna kufurahia kokote, kwa sababu huna uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo ili tuwe na furaha pamoja na upendo, lakini pia fedha ziwe na vyanzo vya kupatikana ili familia na kazi ya Bwana iweze kubarikiwa.
Naye ndugu Albert Kachope ambaye ni miongoni mwa wazee wa kanisa hilo amelipongeza kanisa kwa kuandaa masomo hayo ya kaya na familia, kwani yamekuwa na manufaa makubwa kwa familia.
Nimefurahishwa sana na mpango wa kanisa kuleta juma hili, juma la kaya na familia, ambalo kwalo watu wamekaa kwa kutulia tukajifunza. Mungu ametujalia kwa kweli kupata mkufunzi aliye mzuri sana, Mama Anna Matinde kutoka Mwenge, ambaye amekuja na mafunzo mazuri kweli kweli. Licha ya mafunzo ya ujasiriamali, lakini nimefurahishwa sana na mafunzo ya kaya na familia kwa sababu amegusa kwa upana zaidi mafunzo juu ya vijana wale wa kike na wale wa kiume ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa. Ushauri mzuri tu wa kiupendo. Unajua, ukihudumiwa na mtu mzima kama mama yule, anajua namna ya kuwalea, kuwafundisha au kuwaelekeza kwa namna ambayo inawatia moyo, namna ambayo haiwapeleki mbali na wala haiwasukumi mbali. Kwa hiyo wanajisikia wanaongea na mtu sahihi zaidi ambayo basi amewafundisha na kuwaelekeza namna nzuri ya upendo ya kudumu, kutulia kwa Yesu. Hilo jambo la kwanza. Lakini pili, namna ambavyo wanaweza ndani humo humo ndani ya kanisa wakachagua au kupata watu sahihi watakao kuishi nao katika maisha yao, kwa maana ya wachumba.
Juma hili la Kaya na Familia limeleta kwa pamoja familia mbalimbali ikiwa na lengo la kujenga mahusiano imara ndani ya familia na kukuza maadili ya Kikristo katika jamii. Nikiripotia Mbiu ya Kusini juma hili, Dr. Ruben wa Hope Channel Tanzania.
Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia kutoa maoni katika akaunti zetu zinazoonekana hapo kwenye runinga yako.
Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari mtazamaji, na hivi sasa tutupie macho katika habari zingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kujitoa kikamilifu na kujiweka wakfu kwa Mungu sambamba na kukubali kubadilishwa mienendo yao na Roho Mtakatifu. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mchungaji wa mtaa wa Ipagala, Mchungaji Johnson Chiragi, katika sabato maalum ya kurejea madhabahuni wanaoifanya mara kwa mara kanisani hapo.
Tunapokuwa tukiwa na ibada za kurejea madhabahuni, wazingatie mambo matatu haya. La kwanza ni kujiweka wakfu wao kwanza kwa Bwana. Namba mbili, kuamua kuwa na moyo wa kukubali kurejea katika yale tutakayojifunza na kukumbushana. Alafu kumwomba Mungu atuwezeshe. Kama hatutayashika yale tunayorejea kwayo, tukaishia kuyaacha katika kuyasikiliza na tusiyatendee kazi binafsi katika ngazi za familia zetu na kanisa kwa ujumla, then kurejea kwetu madhabahuni hakutakuwa na maana. Hivyo inatupasa kurejea kwa kuishi kile ambacho tumerejea kwacho. Kila tunaporejea tukiweke katika vitendo na Bwana atatubariki.
Akieleza upekee wa sabato hiyo ya kurejea madhabahuni, Mzee Masienene Mujungu amesema kuwa sabato hiyo huwa maalum kwa waumini kujitathmini upya na kujitoa upya kwa Mungu.
Inapotokea fursa hizi za ibada maalum kwa ajili ya jambo maalum kama la siku ya leo, basi tutenge muda, lakini pia tuandae mioyo yetu kwa ajili ya kupokea kila ambacho Mungu amekusudia kwa siku ya leo. Kwa ninawasihi wenzangu ambao tumepata fursa ya leo kuhudhuria ibada hii, basi yale ambayo tumepata fursa ya kuyajua au kuyatafakari upya, Mungu atusaidie tutapokuwa tunakuwa katika sehemu zingine tuweze kuendelea kuyatekeleza na kuyafuata. Lakini zaidi tuendelee kuomba Roho Mtakatifu atusaidie kutuwezesha utunzaji wa Sabato ambao Mungu anakusudia kutoka kwetu.
Naye Yohana Mabuba, muumini wa kanisa hilo, amesema kuwa uwepo wa sabato hizo huwasaidia wao kama waumini kujirekebisha pale wanapokuwa wamekwenda mbali na Mungu.
Na hii Sabato kwa kweli zimekuwa zikituelekeza katika mambo mengi muhimu ya kiroho ambayo tumekuwa tuna wakati fulani tumeyaacha. Sasa mchungaji amekuwa na mfululizo wa haya masomo, lakini lengo ni kutuamsha. Inawezekana mambo tumeyafanya kwa mazoea, lakini wakati mwingine tukaona kwamba sio ya muhimu, basi huwa anakuja na hizi Sabato ambazo anachagua mada fulani na tunarejea madhabahuni kwa mada hiyo, na imekuwa ikitujenga kwa kweli kiroho kama Wakristo.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Naeto Eliasa Kimweri.
Asante sana Naitwa Kimweri kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tuelekee katika konferensi ya ECT ambapo mwenyekiti wa konferensi hiyo ameweka jiwe la msingi katika kanisa la Minepo lililopo katika mtaa wa Lupiro wilayani Ulanga. Taarifa kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Mchungaji Bambaganya amesema Sayuni ni mji wa Mungu, na ili kuthibitisha hilo huwekwa alama ambayo ni jiwe la msingi linaloonesha uimara wake hata katika changamoto.
Sayuni ni mji wa Mungu wa hapa duniani au Yerusalemu ya duniani. Lakini anasema kusudi uwe mji wa Mungu, anauwekea msingi wa jiwe.
Awali ya yote, nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya ukuu na uweza wake na utendaji wake usio wa kawaida katika maisha ya wanadamu. Hapa ninaposimama ni kwenye eneo la kanisa la Minepa, lakini kundi la Kivukoni katika mtaa wa Lupiro, Morogoro, maeneo ya Ifakara. Nyuma yangu ni jengo la kanisa ambalo leo tumeweka jiwe la msingi. Ni jengo ambalo liko kwenye kundi la Kivukoni. Jengo hili limejengwa na mtu mmoja ambaye kwa namna ya pekee aliguswa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya kanisa hapa, baada ya kukuta kwamba watu wanaoabudia hapa wachache walikuwa wanaabudia kwenye kajengo kadogo ambako kako hapo pembeni, kajengo kasikofaa, kasikomtukuza Mungu. Roho wa Mungu akamgusa kujenga, kuanza ujenzi ambao leo huu ndio tumewekea jiwe la msingi. Na huyu mama Makirina ni mama ambaye ni mjane.
Naye mkurugenzi wa uwakili majengo na maendeleo ya Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Emmanuel Ahadi Mkeni, amempongeza na kumwombea baraka Maklina Kasinda kwa kujitoa na kujenga kanisa hilo.
Jambo hili limenigusa sana kuona kwamba kama mtu mmoja anaweza akafanya kazi kubwa namna hii, basi tukiungana kwa pamoja tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi na jina la Yesu likainuliwa. Mimi ninachoweza tu ni kumwombea baraka huyu mama Makrina kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Mchungaji wa mtaa Lupiro Godfrey Nazel Msomvu amemshukuru Mchungaji Bambaganya kwa uwekaji wa jiwe la msingi katika kanisa hili. Pia amemshukuru Maklina kwa kujitoa na kujenga kanisa hilo.
Chukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mama Maklina ambaye amekuwa baraka kweli katika mtaa wetu wa Lupilo, maana ameweza kuwa sehemu ya baraka katika ujenzi huu wa jengo hili ambalo tunakwenda ndani ya mwaka huu tunakitegemea pia kuweza kupauliwa kwa maelezo ya huyu Mama Maklina ambaye anaendelea kubariki kazi ya Mungu kwa njia ya majengo, lakini pia hata kwa njia ya Injili, kwa sababu mwaka jana pia alibariki katika sehemu ya mkutano wa Injili ambao ulifanyika hapa.
Naam, taarifa hii inatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Mbonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi. Mtazamaji, tumerejea tena na kabla ya kusonga mbele zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mtaa wa Mikwambe umesimikwa rasmi kuwa mtaa unaojitegemea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Juma la maombi la familia limehitimishwa katika makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato, huku katika kanisa la Ubungo Hill waumini wakionyesha kubarikiwa na juma hilo. Katika habari za kimataifa, shirika la maendeleo na misaada la Waadventista wa Sabato ADRA limetoa msaada katika athari za mvua kubwa iliyonyesha huko Hispania. Na katika habari za muziki na maburudisho, mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili Spora Mwipa atoa wimbo mpya. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa hii ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la maendeleo na misaada la kanisa la Waadventista wa Sabato limetoa msaada katika athari za mvua zilizonyesha huko Hispania. Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
The flooding impacted over 400.
Mafuriko hayo yaliathiri zaidi ya watu wapatao 400,000, yakisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na makazi. Kwa mujibu wa hali hii ilivyo, vikosi vya ADRA kwa kushirikiana na mamlaka za ndani za kanisa la Waadventista Sabato na watu mbalimbali waliojitokeza katika kutekeleza mkakati wa kina wa misaada, juhudi zao zinajumuisha kusafisha barabara, kusambaza mahitaji muhimu na kusaidia urejeshaji wa jamii zilizoathirika. Hata hivyo, changamoto bado zipo, kwani baadhi ya maeneo hayana vyakula, maji yaliyo safi, vifaa vya usafi, umeme, lakini pia usafiri. Aidha, Wakazi wengi wanakabiliwa na athari za kisaikolojia kutokana na janga hili. Samir Halil, ambaye ni miongoni mwa wawakilishi kutoka katika kitengo cha dharura cha ADRA International, ameonyesha shukurani kwa wafadhili waliojitolea, akiwahimiza watu waendelee kuwaombea waathirika wanapojitahidi kujenga upya maisha yao.
Asante sana Doto Ruben kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho, ambapo kwa juma hili tunaye mwimbaji binafsi Spora Mwipa ambaye anakuja na wimbo wake wenye ujumbe unaosema Unikumbushe. Hebu mtazamaji, barikiwa na wimbo huu.
Vitu vyote nilivyo navyo sio vyangu, vyako Bwana. Bwana Yesu, nakuomba unikumbushe, nisijisifu, nikutukuze. Hebu fungua kumbukumbu zangu, unionyeshe huko ulikonitoa. Mimi ni dhaifu, ninasahau, unikumbushe Bwana wangu. Sina jema nililotenda nistahili neema yako, bali wewe ulikufa niokolewe, hata siwezi kuelezea. Hebu fungua kumbukumbu zangu, unionyeshe huko ulikonitoa. Mimi ni mdhaifu, ninasahau, unikumbushe Bwana wangu, unikumbushe Bwana wangu.
Naam, hongera sana Spora Mwipa kwa kazi njema unaoifanya ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Naamini mtazamaji, wimbo huo umeweza kukubariki pia na kukusogeza karibu na Mungu. Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika taarifa ya habari na Mbiu ya Kusini juma hili. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyokujia kutokea hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu naitwa Mbonea Daniel. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.